Nichagulie, nichagulie, nichagulie.
Nichagulie, Mungu wangu nichagulie mie, unichagulie, Mungu wangu nichagulie wa kufanana naye, nichagulie Mkemwema, nichagulie mie, unichagulie, Mungu wangu nichagulie wa kufanana naye, nichagulie Mkemwema, nichagulie mie, unichagulie, Mungu wangu nichagulie wa kufanana naye.
Mali zote za duniani naweza nikarithi kwa baba yangu. Ukifika muda wa kuoa, mwambie Mungu ashuke mwenyewe, tafute binti pale alipo, yeye ndiye anajua tutaendana katika safari ya mbinguni. Ye Mungu wangu nichaguli, mimi nimechoka kuishi mwenyewe. Wakati mwingine nakuja nimechoka, siwezi kupika chakula cha jioni. Njiani nanunua makande, ninakula ninasukumiza na maji. Juzi kidogo niunguze nyumba, umeme ulikatika nikawasha mshumaa, mwanaume nikachapa usingizi, moto kalipuka ukashika chandarua, chandarua ikaunguza mashuka, hatimaye naungua visigino. Nikakurupuka kutoka kitandani kuangalia ndoa kuna yenye maji. Mbio mbio na mwende ya jirani, kanipa maji kiduchu kwenye girasi, nikazima moto sikufanikiwa. Nikatoka nje nikachukua mchanga, nikazima moto nikafanikiwa, nikamtukuza Mungu nikasema haleluya, Mungu wangu umeniponya na majanga. Nikatafakari chanzo ni nini, ningekuwa na mke yasingenitokea, yasingenitokea, haya yote yasingenitokea, yasingenitokea, haya yote yasingenitokea.
Nichagulie, Mungu wangu nichagulie mie, unichagulie, Mungu wangu nichagulie wa kufanana naye, nichagulie Mkemwema, nichagulie mie, unichagulie, Mungu wangu nichagulie wa kufanana naye, nichagulie Mkemwema, nichagulie mie, unichagulie, Mungu wangu nichagulie wa kufanana naye.
Kitu kingine kinachonifanya niombe mke, umri unaruhusu. Sababu nyingine ninayoiona, nikipata mke nitaheshimika sana. Mwaka juzi nimeshindwa kugombea udiwani, tatizo sina mke. So kwamba mabinti siwaoni, naona wengi machoni wanapendeza, wananipenda, wananiheshimu, na wengine wananipa ofa. Juzi juzi binti kajitoa, kanilipia chumba miezi 8, hainifanyi pesa niamini, aliyetoa ofa huyo ndo mke wangu. Kila siku mimi napiga maombi, nimetulia miguuni pa Bwana. Wewe Mungu ndo uliyewaumba, najua utanipa kwa ajili yangu. Ndoa zingine zinafungwa kwa mbwembwe, miezi 5 usambaratika. Ndoa zingine ziko mahakamani na wengine upeleka na polisi. Na hayo ndo madhara ya kujichagulia. Baba Mungu ponya ndoa zao, ponya ndoa zao. Baba Mungu ponya ndoa. Ukinipa chibonge mimi nitampenda, ukinipa mzungu mimi nitampenda, ukinipa mwembamba mimi nitampenda, ukinipa yeyote mimi nitampenda, kwa kuwa ametoka kwako mimi nitampenda. Mimi
Nichagulie, Mungu wangu nichagulie mie, unichagulie, Mungu wangu nichagulie wa kufanana naye, nichagulie Mkemwema, nichagulie mie, unichagulie, Mungu wangu nichagulie wa kufanana naye, nichagulie Mkemwema, nichagulie mie, unichagulie, Mungu wangu nichagulie wa kufanana naye.
Poa kwa ajili yangu, bora wawili zaidi ya mmoja, nikianguka nitaamshwa na nani? Mke mwema hupatikana kwako, najua kwako kinatoka chombo chema. Nataka mke mwenye afya njema, siyo kila siku anaumwaumwa. Kitu kingine awe mchangamfu, mwenye utani, siyo kununanuna. Kitu kingine awe mwana maombi, aweze kuliombea taifa lake. Kitu kingine awe mchapakazi, asisubiri mambo ya kuajiriwa. Kitu kingine nikija nimechoka, achukue kanga na kunipepea, nami nijisikie burudani, nimtukuze Mungu kwa ajili hiyo. Siku nyingine nikitoka safari, awe wa kwanza kunipokea njiani, kwa mbali akiniona ninakuja, anikimbilia nichumu na kuniwao, anisalimie kwa kupiga magoti. Kinachofuata baba, pole na safari, amtukuze Mungu, nimerudi salama, pia na wao nimewakuta salama. Mungu wangu, mimi ni binadamu, nikibaki hivi nitakutenda dhambi, na mshahara wa dhambi ni mauti. Nikitafakari naona uchungu, ndio maana nimekuja Mungu, tusemezane, tusemezane, nimekuja tusemezane, tusemezane, nimekuja tusemezane, tusemezane, nimekuja tusemezane. Neno lako linasema hebu njoo tusemezane, nami leo mimi nimekuja, nimekuja tusemezane, tusemezane, nimekuja tusemezane.
Nichagulie Mungu wangu,